Mtazamaji, karibu tuendelee na Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia huduma za dharura, huduma za kwanza ambazo mtu unastahili kuzifanya iwapo ajali itatokea, ikiwa uko pale nyumbani, sehemu za kazi ama hata njiani. Maanake njiani pia unaweza kupita ukaona kwamba kuna ajali imetokea, na ajali si lazima iwe ya gari, ya pikipiki ama ya baiskeli. Mtu tu pia anaweza kuanguka na akawa anahitaji huduma ya kwanza. Wataalamu wako hapa ni wakufunzi hawa wa St John Ambulance ambao ni Dorcas Wankuru na Anthony Jilo, watatueleza mengi tu. Kabla tuende kwenye mapumziko, Jilo alikuwa umetueleza kuhusu head to toe, kumaanisha kwamba mtu akiwa amepata na ile dharura ya kupigwa na waya wa stima, munastahili kumfanyia vitu fulani kubaini wapo na majeraha.
Naam. Naam.
Fursa ndiyo hii sasa, tuambie, huyu ni mtu ambaye kama ulivyotueleza umemtoa katika lile eneo la hatari, kwa hivyo yuko salama, umeshazima mahali ambapo kuna umeme.
Naam.
Kinachofuata ni kipi?
Yes. Na pia huenda pia huu jamaa tumekuwa na hizi twaita bodaboda ambapo unasikia kumekuwa na kumetokezea ajali ama yule mwenye ambaye amekubeba ameenda amekubwaga amekuangusha chini, umepata majeraha. Pia hiyo head to toe tutaifanya ndio uweze kudhibiti ujue ana majeraha gani. Ndio sasa nao ukija ukitaka kumsaidia kumfunga zile dressings, kumfunga zile bandages, utaweza kumfunga.
Manake mara nyingine utakuta Jilo, mtu amehusika katika ajali hata ya gari vile pengine, lakini akitoka mi niko sawa, niko sawa, na huyo yuenda zake, alafu baadaye baada ya siku mbili tatu unasikia ule mgonjwa basi amelemewa na nini, alihusika katika ajali fulani,
Naam. Ndio. Ndio. Kweli. Kweli. Hapa pia tunavyo vifaa venye ambavyo tutavitumia. Hii ni twaita bandage na pia hii twaita dressings. Kutumia kwa watu wenye ambao wamepata majeraha, mtu yavuja damu ama mtu amevunjika mikono. Lakini tutaitumia hii yote. Mwenzangu atatuonyesha vile ambavyo ile head to toe inafanyika. Mimi nitakuwa mgonjwa, nitajibwaga chini, kisha naye sasa atatuonyesha vile ambavyo tutafanya ile head to toe. Lakini pia tukishaimaliza huyu mgonjwa kuna ile kitu yenye ambayo tuita airway. Lazima tuhakikishe huu mgonjwa ile airway yake anaweza kuendelea kuvuta pumzi. Akiwa amelala kwa ubavu, huenda huu mgonjwa pia huenda katapika, lakini tukimweka kwa hiyo ambao tunaita recovery position, hata kama mgonjwa atatapika, matapishi yataweza kutoka bila kumfanya huu mgonjwa apate madhara zaidi, ambapo sasa nao tutakuwa tunasubiri gari ya dharura ije mpelekee ule mgonjwa hospitalini. Sasa mimi nitasimama nijibwage chini, kisha mwenzangu atatuonyesha vile ambavyo atasaidia. Ukiangalia mikononi amevaa zile, ameshajikinga tayari.
tayari ashajikinga.
Sasa mimi nitajibwaga ndio Wakenya wasije wakashindwa, kwani kumefanyika nini ndani ya studio.
Oh, sorry. Jambo la kwanza kufanya ni kuhakikisha mahali ulipo uko sawa, uko salama, pia mwenyewe usiingie kwa shida, uwe mwathiriwa pia. So unaweza ona hapa around, unaangalia, unatumia mapua yako kupumua kama kuna labda gesi, harufu sio ya kawaida. Na pia unatumia macho yako kuangalia kama kuna labda ukuta unaporomoka, kuna vitu hapo zenye hazifai, wewe ukimkaribia mgonjwa utaumia zaidi. Pia unatumia masikio yako kwanza kabla ukaribie mgonjwa kusikiza kama kuna zile sauti abnormal, labda huku tumezoea kuna watu zungumza, lakini all of a sudden hakuna mtu anayezungumza ama hakuna, tunasikia gunshot. So pia hizo ni vitu zinafaa kukuonyesha kuwa uko mahali sio pa salama. Lakini kwa saizi naona niko salama, so nitakaribia mgonjwa wangu nijaribu kuona kama ananisikia. Kila wakati tusizoe kufanya kazi kama tumeinama ili kuzuia mgongo wetu. So nitapiga magoti kando na mgonjwa wangu. So nitamwangalia kama anaweza nisikia. Hello, hello, naitwa Dorcas, mimi ni mtu wa huduma ya kwanza, niko hapa kukusaidia. Unanisikia? Unanisikia? Mgonjwa wangu anisikii. So jambo la kwanza ni kufungua airway, njia ya hewa, isikuwe ulimi enda ndani, umezuia ile njia ya hewa kuingia kwenye mapafu na kutoka. Hii glasses nitaweza kuzitoa ili wakati nitakuwa namzungusha sitamuumiza. Nitaziwekelea hapo, na lazima kuwe at least na mtu ameona kwamba hii ni mali ya mgonjwa, asiamke aseme Zimepotea.
Kwa hivyo ikiwa ni mtu anatumia miwani, unatoa miwani.
Unatoa kwanza ili uweze pia kuona wakati utakuwa na nitakuwa namgusa, nitakuwa naangalia pia macho, kama labda nitamgusa mahali asikie uchungu aweze kufungua macho. Baada ya kufungua, lakini pia njia ya hewa tuko na mara mbili. Kuna hii tunaita head tilt chin lift maneuver. Hiyo njia tunatumia kwa wale watu hatudhani wamevunjika uti wa mgongo. Ingekuwa tunadhani labda kwa ajali barabarani ameanguka kutoka urefu fulani, alikuwa anaogelea, kichwa kikaenda kikagonga sakafuni mwa swimming pool, then sitamfungua hivi kwa sababu nikimfungua hivi nitakuwa na interfere na spine. So kwa hiyo nitatumia jaw thrust, tunafinya tu hapa kwa jaw nikiwa pande ule nimvute juu ili tu kuvuta ulimi uache kuziba njia ya hewa. Baada ya kufungua njia ya hewa nitaangalia kama anapumua, nitaangalia kama kifua kinainuka kikirudi chini na naona mgonjwa wangu anapumua. Baada ya hapo nitaangalia kama kuna mzunguko wa damu. Nitafinya hapa kando ya shingo niangalie kama kwa sekunde 10 ako sawa. So baada ya hapo nikishajua kwamba life threatening issues ziko sawa, nitamtafuta kama nini imemsababisha yeye kuanguka ama kupoteza fahamu. So nitaanza kichwa kila mahali na nafinya, naangalia kama amevunjika, naangalia damu, nikigusa mahali naangalia gloves zangu kama zina damu ama ile umaji yoyote. Nitaangalia kama kuna unyevu ama majimaji natoka kwa masikio, hamna. Nitaangalia mboni za macho kama zinafanana ama zinatoshana. Nitaangalia kama kuna umaji fulani unatoka kwa mapua. Alafu nitafungua mdomo wake kuangalia labda kuna harufu amekunywa sumu ama kuna kitu kiko ndani ya mdomo wake. Sijaona chochote. Nitaangalia kwa shingo sasa kama kuna uvimbe wowote nyuma ya shingo, hamna damu. Nitaangalia collarbone, niangalie kama imevunjika, iko sawa. Nitaangalia breastbone, mfupa wa kifua kama umevunjika. Wakati nafinya nasikiza pia kama nitasikia ile mifupa zikisonga ama crepitation if I may say.
Sasa Dorcas, unajua haya unayoyafanya, mimi ndo niko na huyu mgonjwa pale nyumbani, nitakuwa na subra ya kufanya hayo yote?
Naam. Ndio. Ndio. Itachukua muda kwa sababu na hadithia nini nachofanya, lakini ikiwa siongei, sizungumzi, nitamweleza tu ule wanayeishi na yeye kwamba naenda kutafuta shida nyingine.
Okay. Ehe.
Especially ikiwa ni hiyo ya stima ama ni ajali barabarani. Kabla nimweke kwa ile kumgeuza recovery position, lazima nihakikishe kwamba ako sawa, hakuna mahali nimeruka, labda anavunja damu kwa mgongo, akiwa hivi sitajua, lazima nishike. Labda ako anavunja damu kindani, so lazima niangalie ndio nione labda kuna bruise, aligongwa na ile steering ya gari. Siwezi ona akiwa hivi, lazima nichunguze.
Okay, sasa mtu wa kawaida anaweza kupata ujuzi huu wapi ili na yeye, manake tukisema ajali imetokea niwapigie simu nyinyi mfike, kuna vile ambavyo mtu anaweza kupata huu ujuzi na yeye akawa anatembea nao kwamba ikifika wakati kama huu nakumbuka nilifunzwa naweza kufanya ABCD.
Naam. Naam. Tunafunza, mafunzo utayapata pale. Tunaweza kuja kukufunza wewe kazini ama nyumbani, na pia unaweza tutembelea kwa ofisi zetu. Na pia unaweza tutembelea kwa ofisi zetu. Na pia kama wewe ni uko na ule mwathiriwa na umepiga simu kwenye kwa ofisi zetu, tunaweza kuelezea kabla ambulensi yetu ifike pale. Kuna ule mtu ako pale tunasema control room, atapiga simu wakati mnazungumza, atakata, atakuwa na kuelezea, unaona mgonjwa ako aje, muweke hivi, atakuelezea hayo yote ufanye kabla ambulensi ifike, ili tusipoteze mgonjwa wetu.
Endelea kutueleza. Tulikuwa tumefika tunaangalia iwapo kama
Kifua. So baada tutaangalia kama ribs zimevunjika. So tunashikanisha mikono, tuna slide tukifeel hizo mifupa, na pia wakati tunafinya hivi, kama kulikuwa ameumia, skin imekatika, tukifinya hivi damu itaweza tokea juu ya nguo. Na wakati unafanya haya yote pia unaangalia kwa mwenye mifuko, kwa sababu inaweza kuwa kuna ameanguka amepoteza fahamu kwa sababu ya habari fulani, labda ametoka hospitali ameambiwa kuna saratani. So hiyo pia inaweza fanya azimie.
Baadaye tutaangalia utumbo kama ni ngumu ama ni rahisi sana. Wakati ako na internal bleeding, tunasema tumbo lazima pia tuta expose. Kwa sasa hatuta expose, but lazima uangalie, utoe nguo, lakini kwa utaratibu. Kumbuka dignity ya mgonjwa pia. Uangalie kama kuna discoloration kwenye tumbo, kuna bruises huku kwa kifua, alafu uregeshe manguo. Baada ya hapo tutaangalia pelvis area, huu mfupa hapa. So tutaufinya, na wakati unafanya haya yote unaangalia uso wake, labda utamfinya asikie uchungu. Akisikia uchungu labda atafunga macho sana ama mkono ataukunja sana. So wakati unafanya haya yote unamwangalia. So nitafinya nikimwangalia, ama pia ninasikiza kama kutakuwa na ile kuvunjika, ile unasikia mifupa zinagongana ama zinafinyana. So hiyo pia ndio, lakini nikipata ipo, kwa sababu labda barabarani ama tutembei na first aid box kila mahali, so unaweza improvise, uchukue labda leso, kitambaa, jacket, ujaribu kumfunga, uingize. Nitapeana mfano, shuleni zamani kuna watu wanaenda music festival, wanajifunga kitambaa fulani ili waweze kudansi vizuri. So tutamfunga hiyo kitambaa hapa ili kushikanisha, kuminimize movement ya hii region ama huu mfupa. Baada ya hapo,
Na ni wakati gani ambapo utakuta mtu amekwenda kumnusuru mtu anaanza kumtoa ukanda?
naam,
Hapa unatuambia tufunge, lakini wengine wakija utasikia mfungue ukanda, kila kitu awe apate nafasi aweze kupumua vizuri. Ni sawa vile ama huwa watu wanafanya?
ni sawa vile, ni sawa, labda nimefika hapa nimelegeza, lakini kwa saizi kwa sababu ya ile injury ama ile accident alikuwa, nitakuwa na suspect kwamba anaweza kuwa na haya madhara. So ndo maana
Kwa hivyo unamwangalia mtu, utathmini ameumia kiasi gani.
naam, ukifika pale uone apumui vizuri, unalegeza kama ni tai. Kama nguo zimembana unalegeza. Ukifika hapo upate nambana, legeza, lakini legeza baada ya kujua kama kuna shida. Kuna ukifika mara mingi kwa ajali yenye watu hawajakuwa wakijua ni kwamba kwa wanaume peke yao, kwa ajali sana sana wakiumia uti wa mgongo watakuwa na kitu tunaita priapism. So wakati utafinya hivi utaona labda amesimama na watu barabarani wanasema ni kwa sababu ni Dorcas anamguza ndo wako kwa ile hali.
Kusimama. Okay.
Yes. So watasema ni kwa sababu ni Dorcas ndo maana, lakini la, hiyo ni ishara tosha ya kuwa amevunjika uti wa mgongo. Kama mimi ni mhudumu, nachukua kitambaa nawekelea, naangalia mifuko vile nasonga. Naweza kuwa ako asthmatic, ana ugonjwa wa pumu, so nitatoa nijue labda hii ndio sababu. So kila wakati unaingia angalia madawa kama kunayo kwa mfuko. So nikifika kwa mguu nitafinya, nikiangalia kama amevunjika na pia kama kuna uvimbe, na pia wakati huo naangalia macho. Nikifika hapa nitavuta nguo juu hadi mahali naweza fika. Mara mingi ukipata amevunjika hapa na amevaa nguo ambayo imembana, kwa first aid box kuna kuanga na makasi. So tutakata ili tufike ile sehemu. Tutaangalia kama kuna uvimbe. Nikifika kwa kiatu nitajaribu kumtoa kiatu, lakini na utaratibu, nisimtoe tu nikimsongesha songesha kiholela. So nitamshika hapo, ni slide kiatu vizuri, niweke kando, nitoe ile socks tena kwa utaratibu. Nikishaangalia hapa, nataka kuangalia pia kama huu mguu damu inazunguka vizuri. Nafinya kucha, kama kona rangi nitafinya pande huu mwingine. Nafinya kama kwa sekunde moja, nikifinya patakuwa peupe. Nikiachilia ile rangi ya pinkish isiporejea kabla sekunde mbili ziishe, then itasema kuna shida kwa huu mguu, mzunguko wa damu hauko sawa ikizidi sekunde mbili. So
Rudia tena hapo.
ninatoa kiatu kuhakikisha kuwa Huu mguu damu inazunguka vizuri. So nitafinya kucha kubwa. Kama ana rangi nitafinya huu upande mwingine. Unaweza jaribu nyumbani, ufinye kwa sekunde moja, alafu ukifinya patakuwa peupe. Ukiachilia kuna rangi hiyo ya damu ama pinkish inarudi. Isiporudi ama regea baada ya sekunde mbili, then tunasema kuna shida ama upungufu wa mzunguko wa damu kwenye huu mguu. Tunakuja kwa huu mguu mwingine. Kila wakati unaguza mahali, angalia mikono yako, labda utapata kuna ile damu. Tena unavuta nguo mahali hadi mahali itafika. Utatoa pia kiatu kwa ile utaratibu. Kila mguu na mshipa wake ambao unazungusha damu kwa kila mguu. So pia hapa tutafanya vile tumefanya kwa mguu mwingine, tuangalie kama mzunguko wa damu uko sawa, na hadi sasa uko sawa. Baada ya hapo, sorry, tutaangalia mikono. Na pia kwa mkono tutaangalia kama pia damu inazunguka vizuri. Tutafinya alafu tuachilie. Kama angekuwa na wristwatch ningemtoa, alafu naweza songesha mgonjwa ama mkono wa mgonjwa, alafu niangalie mkono mwingine. Nitarudia kitu nimefanya kwa mkono mwingine. Kwa hadi sasa kwenye mifuko sijaona shida yoyote. Miguu inatoshana, rangi inatoshana ya miguu, hakuna uvimbe au damu. Kwa sasa nitaangalia kwenye sakafu na mfuko wake kama kuna kitu nikimgeuza kitamuumiza. Alafu nachukua mkono uko mbali naweka, na thumb yangu kidole gumba inashikilia kidevu ili tusiitena reposition, alafu ulimi uzibe njia ya hewa. Tushike mguu ulio mbali na sisi, tuweke 90 degrees, alafu tulete upande wetu. Alafu tukumbuke pia kureposition airway na kuweka huu mguu into 90 degrees. Then tunaweza angalia mifuko ya nyuma na pia tunaweza ona upande wa nyuma. Lakini kwa wajawazito tutawalalisha kwa mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia kuna zile major vessels, kwamba mtoto atalalia alafu mzunguko wa damu utakuwa na shida kwa mama na mtoto.
Kwa nini?
Naam.
Sasa ni makosa gani ambayo watu hufanya tuseme wakati imetokea ajali? Kuna watu unajua, kila mtu akifika pale anataka kusaidia, kama tulivyosema, maumbile ya binadamu, akifika mahali anataka kusaidia tu. Ni vitu gani ambavyo watu wanafanya, tukianzia tuseme kwenye ajali ambayo imetokea barabarani?
Kwenye ajali ya barabara ni vizuri kutakuwa na wale Good Samaritan, lakini ni vizuri tu ugoje uambie watu wasimbebe, because makosa kubwa inafanyika ni watu wanakuja wengi, wale Good Samaritan waanze sema shika mikono, shika miguu, turushe kwa ile gari iko karibu. Na kwa hiyo ule mtu wa kwanza kushika mgonjwa ama mwathiriwa ndiye ataamua kama huyu mtu ataishi, ataaga ama ataishi kwa wheelchair. Ule mtu wa kwanza.
Kwa hivyo utakapojipeleka katika eneo la ajali uwe unajua ni nini unafanya.
Ndio najua kuna wale labda wanataka kuibia mgonjwa alafu wanajifanya wao ni Good Samaritan, but hata kama uko na hayo kwa akili, wacha mgonjwa akae. La muhimu ni kuwa piga simu, ambia kuita ambulance ikuje imsaidie. Afadhali muache hapo. Cha muhimu piga simu, hakikisha njia ya hewa iko safi, hakuna kitu na ziba njia ya hewa.
Na mfano hapo ukituambia tupige simu, maanake mambo yanatokea tu kila wakati. Kama nyinyi pengine mtu akitaka kuwaita nyinyi katika huduma ya dharura anatumia namba gani?
Unatumia namba 0721 225 285.
Rudia tena namba hii.
0721 225 285.
Na namba hiyo inatozwa ada ama vipi? Maanake unajua siku hizi pia Kitambo alikuwa tunajua kuna zile wanaita toll free, hazitozwi ada yoyote. Namba hiyo mtu akipiga
Kunazo zinatozwa na zile hazitozwi, lakini uzuri na shirika letu ni kuwa ukisema huna credit ndio watakupigia tena, kwa sababu ile wakati umepiga kuna ile screen itatoa namba yako, so hata ikikatika watakupigia tena ili pia wazidi kukupa maarifa au jambo la kufanya.
Sawa sawa, Dorcas, nakupa fursa sasa turudi tukae na Jilo pia. Asante sana kwa kukubali
Naomba niweze kupona.
Sawa sawa, tunapumzika kidogo mtazamaji, ili tuweze kuweka mambo sawa. Tukirudi sasa, tutarudi kwenye watoto, manake hapa tumekuwa tukiangazia sana watu wazima, lakini hii huduma uliotoa pia kwa watoto inatumika, si watu wazima peke yake.
Inatumika pia kwa watoto
Isipokuwa kwa wajawazito tumesema tunawalaza na upande wa kushoto badala ya upande wa kulia.
wa kushoto. Naam. Naam.
Sawa sawa, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutarejea na mengine mengi tu, manake hapa najua wengi wanauliza mtoto akiwa amepata dharura namsaidia namna gani? Mtoto yuko hapa, tutaonyesha zile dharura ambazo anazipata na jinsi ya kukabiliana nazo. Sema nasi pia kupitia 22422. Muda usiokuwa mrefu tutarejea na mengi zaidi.